Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Shukrani za kutosha zikufikie kwa kuendelea kutufuatilia kila siku saa 24 siku 7 za wiki, jambo ambalo kwetu sisi linatufanya tuheshimu sana mchango wako kwenye michezo. Hii leo ninayo ripoti kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wanaendelea na mchakato wa kumtafuta kocha mpya wa kuja kurithi mikoba iliyoachwa na Brazili Robertinho Oliveira. Kabla sijakujuza zaidi kutoka ndani ya Simba, kama haujabonyeza neno subscribe basi bonyeza hivi sasa, kwako litasomeka subscribe hilo neno, na kwa hii itakuwezesha kuwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote. Sasa meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka ndani ya Simba Sports ametoa taarifa mpya kwenda kwa mashabiki kwamba ufike muda waondoe hofu na waamini viongozi wao katika maamuzi ambayo wameyafanya ya kumtimua. Naweza nikasema hivyo japokuwa wanasema kwa makubaliano ya pande zote mbili wameamua kuvunja mkataba, lakini mimi nasema wamemtimua kocha Robertinho Oliveira. Na sasa wanaendelea na mchakato wa kumtafuta mrithi wake mpya ambaye si muda mrefu atatangazwa, ili tu kuja kuhakikisha kwamba timu inakuwa bora zaidi ya wanavyotaka wao na inafika malengo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe tu kwamba Robertinho mpaka anatimuliwa alikuwa hajapoteza mechi hata moja zaidi ya kupoteza mbele ya Young Africans kwa kichapo cha 5G 5-1. Najua ni matokeo ambayo mashabiki wengi wa Simba hawataki kuyasikia na mimi sitaki kuwakumbusha. Ninataka tu kuwajuza kwamba tegemeeni kocha mpya kutangazwa muda wowote kuanzia hivi sasa. Swali linalobaki ni kwamba shida ilikuwa ni Robertinho, shida ilikuwa ni wachezaji au shida ilikuwa ni kwa viongozi? Hapo ndipo tutajua akija kocha mpya alafu matokeo mazuri yasipatikane, itakuwa ni msako msako. Kwa sababu ukiangalia kwa hivi sasa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League ni ya moto kweli kweli, timu zote zinataka kulinda nafasi zao. Simba wanaotaka ubingwa, Yanga wanaotaka ubingwa, Azam wanaotaka ubingwa, Singida wanaotaka ubingwa, hali kadhalika ukienda kwa Namungo, ukienda kwa timu nyingi zote zinazoshiriki hakuna ambayo imekuja ligi kuu kutembea. Yote kwa yote, mimi nakuuliza tu mtazamaji, wewe unavyoona Robertinho alistahili kuondoka ndani ya Simba? Unaweza kunijuza hapo chini kwenye maoni na mimi ujumbe wako nitausoma.